Unaposema huyu ni rafiki yangu, tumeshibana sana, hebu niambie, chakula ulichokishiba huwa kinaishia wapi? Huyo uliyeshibana naye sana, kuna wakati atatakiwa kwenda toilet, baada ya kuwa chakula atakuwa uchafu. Ni lugha ngumu ha? Huyo unayesema tumeshibana sana, tumeshibana sana, lakini baada ya kushiba huenda ikageuka sio chakula tena, uchafu. Ndio maana nawaambia uwe na marafiki sawa, lakini usifunguke kila kitu, kwa sababu watatumia hicho kila kitu kukumaliza. Siku zote watu waliotuweka open, waliotu nini, ni wale ambao tulifunguka kila kitu kwao, wanajua in and out, wanajua kila kitu. Madhaifu yako uliwasimulia, uliwaambia, ndio wanakumaliza nayo. Ndio maana waulize wanasiasa, muulize Nderitu, wanasiasa wale ambao walikuwa chama kimoja, one party, alafu wakaseparate. Sikiliza hotuba zao, anavyomtwanga mwenzake, anaibua mpaka vitu mnashangaa, anaibua mpaka nasema ueleze zile hela ulizochukua kwenye nani, ukazichukua we, ulifanya hivi, eleza ziko wapi? Kuna ujenzi wa barabara ilikuwa inajengwa mahali fulani, ilikuwa zijengwe njia mbili, moja ukachukua hela, kataa. Wananchi he? Kumbe anasema huyo mwizi ndio anaanza kusema huyo anagombea urais huyu hivi mnaelewa? Hapana. Kila lita ya mafuta ana shilingi 100 akatae. Hey, mnaanza hey, hey. Kumbe ndio huyu anatupandishia bei, anabaki sasa kama na 100, lakini si ni biashara. Ameshakuanika. Kwa sababu gani? Wakati unapanga ulimshirikisha kwamba bwana, kuna mradi nimeongea na watu wa mafuta, wakileta hapa Kenya 100 itakuwa ya kwangu. Kwa hiyo nimeongeza hapa shilingi 20 kila lita. Kweli eh. Na yeye akapata hela akampa kidogo. Siku akigeukana hawa, siri zote utazikuta barabarani. Ndio maana hapa niliwahi kuwaonya tukiwa pale pale kwenye tenti, nikasema usiwaamini wanasiasa, hawako serious. Nikawaambia mutagombana, mutakosana, hawa jamaa leo watatukanana, kesho utawakuta hotelini wanakunywa chai. Leo unawakuta wale ambao walitukanana.